Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zote trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na Hamisa Mobetto, ZUCHU na MWIJAKU bana. MWIJAKU bana amefunguka ya kwamba ZUCHU hajui kuimba, ZUCHU sio chochote, ZUCHU bila HAMISA Mobetto hamna kitu. Baada ya interview iliyofanyika pale baada ya uzinduzi wa EP ya HAMISA Mobetto bana, MWIJAKU alikuja akafunguka hayo na kusema bana, ZUCHU hajui kuimba, ZUCHU sio chochote. Yani kwenye swala la uimbaji kwa kweli ZUCHU hamna kitu bana. Baada ya kutangaza HAMISA Mobetto bana alivyoachia EP yake, na mwanadada ZUCHU alikuja akatangaza ujio wa nyimbo yake mpya ambayo itakao trendi sana. Amesema hivyo. Lakini bana MWIJAKU akasema ya kwamba ZUCHU anatumia mlango wa EP ya mwanadada HAMISA Mobetto ili kuitrendisha nyimbo yake. Kwa hiyo anatumia kivuli cha HAMISA ili na yeye aonekane ni mkubwa wakati wapi, unaona? Lakini bana aliendelea kuzungumza kwamba hamna msanii pale. HAMISA kwa nini asingetoa nyimbo hiyo wakati mwingine? Unaona bana, amefunguka hiyo kwenye video. Hebu tena tukumcheki bana MWIJAKU kwenye interview hiyo alikuwa anazungumza nini, afu turejee tuangalie watu wanasemaje, ZUCHU mwenyewe alisema nini. Tucheki hii hapo video afu tunarejea.
Wa Hadija ilikuwa lazima asafiri upepo wa HAMISA. Yaani kaona HAMISA anafanya kitu anafanyie, angeachia nyimbo yeye kama yeye uone kama angeenda. Anatafuta mtu wa kucompete naye. Sasa kwa sababu tayari HAMISA ni mkubwa, lidubwasha likubwa, mwacha mbebe mama. Kwa sababu vitu vingine hutakiwi kutumia nguvu. Wewe imagine tumekaa miaka mingapi hapa, siku ngapi? Kwa nini asitoe? Anatafuta pa kupitia wapi? HAMISA lidubwasha likubwa, ukiachia nyimbo na HAMISA kaachia nyimbo, lazima uende mjini. Lazima atasababisha naye asikilizwe.
Baada ya kucheki video hii hapo bana, hebu tuende tukanukuu kwanza ZUCHU alizungumza nini baada ya kuachiwa EP hiyo bana. Kutoka kwenye ukurasa wake wa Twitter bana, ZUCHU alisema ya kwamba habari mashabiki zangu, naomba niwaambie, niwaandae kisaikolojia. Nimemaliza wimbo wetu Pen, wimbo wetu mpya, na nimeukabidhi kwenye management yangu, utatoka muda sio mrefu. Andaeni masikio maana najua utahiti sana. Nisameeni kwa usumbufu nitakaosababisha bana. Unaona? Msamee kwa usumbufu atakaosababisha yeye bana. Unaona bana? Ndo alizungumza hayo bana, alizungumza maneno hayo bana kupitia ukurasa wake wa Insta, wa Twitter bana. Lakini wadau na wenyewe bana, MWIJAKU alikuja akaanza kuzungumza bana. Msikie ni MWIJAKU anachokizungumza bana. Baada unadhani umeshamsikia, lakini wadau na wenyewe walikuja wakashusha komenti zao na kusema ya kwamba HAMISA hujui kuimba. HAMISA hajui kuimba. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba bure huyu baba bikra ya nyuma hana kabisa. Huyu hapa amesema. Lakini huyu hapa alikuja, msimfananishe na ZUCHU wetu bana. Huyu msimfananishe na ZUCHU wetu bana. Nampenda HAMISA sana, ila kwa hapa hapana jamani. Anampenda HAMISA sana, lakini kwa hiki hapana jamani. Hapana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ukisikiliza mtu anayemsifia tajiri, ukisikia mtu anamsifia tajiri hadi tajiri mwenyewe ananuna, anaona hapa unajaribu ndo hii sasa. Ukisikia mtu anamsifia tajiri paka tajiri mwenyewe ananuna, anaona paka, yani unachokizungumza anaona kwanza hakiwezekani bana, paka tajiri mwenyewe ananuna, hapana. Lakini huyu hapa yani za mwana huyu ZUCHU kazidiwa uzuri tu. Huyu ZUCHU kazidiwa uzuri tu na sio kipaji wala kwa ukubwa alionao sasa hivi kimziki. ZUCHU ni habari nyingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu mbaba kuna kitu hakipo sawa, maana sio kwa pumba anazoongea. Huyu baba kuna kitu hakiko sawa, maana sio kwa pumba anazoongea. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mliuliza alimwambia dada Anajua kuimba nani? Mliniuliza alimwambia dada anajua kuimba nani? Ni huyu hapa. Sofa 255 bwana amesema kwamba mlimuuliza bwana anajua, alimwambia dada anajua kuimba ni nani? Ni huyu hapa bwana, hadi anamfananisha na ZUCHU waisee. Mlimuuliza bana, eh? Ni huyu hapa bana, MWIJAKU ndo alimwambia bana, dada unajua kuimba. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba anawashwa anataka kukunwa huyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukisikia Mungu sio Athumani, basi Asumani mwenyewe ndo huyu sasa. Ukisikia Mungu sio Asumani, basi Asumani mwenyewe ndio huyu hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba anajitekenya mwenyewe alafu anacheka mwenyewe, anajitekenya mwenyewe alafu anacheka mwenyewe. ZUCHU na HAMISA wapi na wapi? Anajitekenya mwenyewe alafu anacheka mwenyewe. ZUCHU na HAMISA wapi na wapi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani huyu nani kweli? Da. Yani huyu nani kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema toka lini mlio wa Kasuku na mlio wa Mbogo vikalinganishwa ukorofi huo? Toka lini mlio wa Kasuku na mlio wa Bomu ukalinganishwa huo ukorofi bana? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu mtu ni mfitinishaji, huenda hafai kabisa kwenye jamii, linapenda kuropoka sana. Huyu mtu ni mfitinishaji kwenye jamii hii, hafai, anapenda kuropoka sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba kweli HAMISA nampenda, ila hapa hapana, ZUCHU huyu juu yupo juu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kusoma sio kupata, kusoma sio kupata, akili huwa la, akili huyu jamaa hata watoto wake wanamuona hamnazo kichwani. Kusoma sio kupata, kusoma sio kupata, lakini huyu jamaa hata watoto wake wanamuona hamnazo kichwani. Hamnazo kichwani kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba senge hilo halijielewi. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwake akasema ya kwamba huyu baba huwa hakosi maneno, siku akikosa sijui ataongea nini. Huyu baba huwa hakosi maneno, siku akikosa bana sijui ataongea nini bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hapo hadi HAMISA anamshangaa MWIJAKU, hapo hadi HAMISA anamshangaa MWIJAKU. Lakini huyu hapa alikuja kusema kusoma sio kupata. Kazi ni kuigeuza elimu kuwa hela. Kusoma ni kazi rahisi, lakini kazi ni kuigeuza elimu kuwa hela, kuigeuza elimu kuwa pesa ndio kazi. Kusoma sio kazi, huyu anasema. Kazi ni kuigeuza ile elimu iwe pesa, ndo kazi. Kwa hiyo tusimshangae MWIJAKU bana. Anageuza elimu kuwa pesa ndo huwa kazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika Bongo ndo nchi ambayo inasapoti wapumbavu kama hawa. Kwenye nchi za watu huyu aishakufa kitambo. Kwenye nchi za watu huyu ameshakufa kitambo. Hakika hana cha kuzungumza kwa waandishi wa habari. Mnamsubiria nini? Kazi kufungia nyimbo za watu ambao wanajua kuimba. Kwa nini msimfungie na MWIJAKU? Sasa MWIJAKU sio msanii jamani, eh? Wamfungie nini? Nini cha kumfungia jamani? Wamfungie kuongea? Tanzania ni nchi ambayo ina uhuru. Uhuru wa kuongea. Ongea unachojisikia, ila tu usivunje katiba ya nchi hii. Tanzania ni nchi yenye uhuru. Ongea unachojisikia, ila tu kwa sharti moja, usivunje katiba ya nchi yako. Unaona bana?
Kwa hiyo ni swala ni wazo lake yeye ndo amelionea yeye kuwa Hamisa Mobetto anavyomuona yeye anamzidi ZUCHU. Hatuwezi kumbishi, lakini njoo na hoja ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu weka komenti yako hapo na sisi tutapita nazo mmoja baada ya mwingine. Lakini nakuomba kama huja subscribe channel yetu, naomba subscribe channel yetu ili ujipatie taarifa nyingi kwa wakati.